Na basi barabara kabisa, popote ulipo mtazamaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho hukujia kila wiki siku ya Jumatano, hususan kikishabikia maswala yanayohusiana na wanawake, mabinti na jinsia ya kike tu katika kuangalia pandashuka na simulizi la maisha yao. Jina langu ni Ann Ngugi na ni furaha yako kuwa naongoza kipindi hiki hii leo. Basi kama ada, hii leo tuna mgeni mwingine ambaye tutakuwa tunasikiliza simulizi lake. Ni simulizi ambalo bila shaka liko kwenye mitandao nchini Kenya, lakini ni simulizi ambalo pia limeanza kuvuka mipaka. Tunazungumza kuhusu mwanamke ambaye alikuwa anatafuta maisha ya juu zaidi, na katika pilka pilka za kutafuta maisha ya juu alijipata amesukumwa jela. Je, alisukumwa vipi gerezani na ni kipi ambacho alikifanya kikubwa hadi kawa kwamba amepewa kifungo cha miaka 12 jela? Na je, ni nini kilifanyika baadaye? Sizungumzi kuhusu mwingine, nazungumza kuhusu Grace Akinyi ambaye tutakuwa tunasikiliza simulizi lake. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma kichwa hiki ambacho pia kinasema tamaa ya fedha ilinisukuma gerezani. Katika hali hiyo Grace basi atakuwa anatueleza mengi. Kuna picha zake pale na kuna maelezo mengi tu, hasa akizungumza kuhusu mengi ambayo ameyosoma, na hivi sasa anasimama kama shujaa ambaye anashabikia sana wanawake na anazungumza sana na wanawake hasa ambao wanatafuta maisha, wasije wakapenda pesa sana kwa sababu wanaweza kujipata pabaya. Bi Grace Akinyi, ni furaha yetu kuungana nawe. Vile vile najua na kutambua kwa jina Judith, pia yote ni yako ama Saga. Hii leo asubuhi uko vipi?
Niko salama ijapokuwa baridi sana Nairobi, eh?
Nairobi imekuwa baridi. Wanasema kwamba yule ambaye alipewa tenda ya baridi Kenya hakuiba hata nusu. Lakini kwa yote
Afanya kazi yake vyema.
alifanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba baridi imekolea kabisa. Lakini licha ya kibaridi hiki bado maisha yanaendelea barabara. Grace. Grace, simulizi lako ni simulizi ambalo si la kawaida.
Kweli.
Kwa kusema hivyo, nasema hivi, si wanawake wengi, wengine hata nimezungumza nao wameshajipata katika hali ya kusukumwa gereza kwa mambo ambayo wanakiri walifanya, lakini hawana ujasiri wa kujitokeza kwenye umma kuzungumza. Ni kipi ambacho kilikupatia wewe nguvu na ujasiri wa kujitokeza tu na kusema kwamba bila shaka nilipenda pesa zaidi na ikaniweka hapa?
Kwa kusema kweli nafikiri hisia hiyo ilinijia nikiwa bado gerezani, kwa maana nikiwa huko niliweza kupata muda mrefu wa kutafakari na kufikiria na kujua kwamba kila jambo kinachotendeka kwa binadamu Mwenyezi Mungu anajua, na kila jambo kina sababu, na kila jambo labda ikitokea kuna funzo ambayo ukipata mwenyewe ni vizuri pia usaidie wenzako ili wasiingie kwa tabu ambayo na mimi nilipata ndani.
Naam.
Na kwa hicho niliandika hata kitabu ile wakati ili niweze kufunza vijana, wamama, wanaume, ulimwengu mzima, ili wajue kwamba kuna hatua zingine mtu anaweza akachukua katika maisha na asababishe ukose mengi zaidi.
Naam. Niruhusu pia niwaalike watazamaji wetu tukiendelea, Bi Judith Grace, niruhusu niwaalike watazamaji wetu kwa mara nyingine ili tuanze tukiwa pamoja. Shukran sana Saifu Yusuf, napenda sana matangazo ya Dira ya Dunia, bila shaka pia haya ya Waridi wa BBC. King Majuto pamoja na changamoto alizopata. Je, ni kipi ambacho alijifunza? Shukran sana Tom Maulid pia kwa kutizama. Mishi Kawie pia anatutizama, Masawe VF anatutizama, Ambokile Charles nawapata haswa kutoka Kyerwa, Kagera, Tanzania. Kazi iendelee. Jawa H Kagembe pia anatutizama vile vile. Ado Maalim Ado Roka, pokea salamu kutoka hapa niliko mjini Sweden, tunakupata loud and clear. Ni wengi tu ambao wanatutizama, kwa hivyo moja kwa moja sitapoteza wakati. Grace, nitarudi kwako. Nikikuuliza, hebu tupeleke kwenye barabara ambayo ilikufikisha gerezani, ni nini ambacho kilifanyika?
Okay, nitaanza na historia yangu kidogo kwa fupi tu. Mimi nilizaliwa hapa Kenya, ni mzaliwa Kenya.
Nilizaliwa mtoto wa kipekee, sikuwa na ndugu wala dada. Na wazazi wangu walikuwa wanaishi Nairobi, nimesomea huku na walikuwa wanafanya kazi, kwa hivyo maisha niliyoyazoea nikiwa mtoto hayakuwa maisha ya tabu sana. Naweza kusema ilikuwa average.
Naam.
Hatukuwa tajiri sana wala sikuteseka kwa maisha. Nikasoma, nikamaliza masomo vizuri. Kama kawaida msichana ukishakuwa mtu mzima, wazazi pia pamoja na wewe unatarajia sasa maisha ya ndoa na kuendelea na maisha yako. Na niliweza kupatana na mume wangu nikiwa nimemaliza chuo. Nilikuwa tu ndio nimemaliza, tukapendana, alinipenda, nikampenda. Lakini sijui niseme hapa, sikujua historia yake sana kwa sababu tulipopatana tulikuwa wote vijana, lakini yeye kumbe alikuwa tayari ana maisha mengine hapo mbeleni ambayo nitakusimulia baadaye.
Naam. Naam.
Tukaoana na tukaishi vizuri, Mungu akatujalia na watoto. Mi nilikuwa nafundisha, yeye alikuwa daktari, so tulikuwa tunaishi vizuri, isipokuwa
Ukisema ulikuwa unafundisha, ulikuwa unafundisha wapi? Ulikuwa unafundisha, ulikuwa mhadhiri, ulikuwa mwalimu, ulikuwa nini haswa?
nilikuwa lecturer Kenya Polytechnic.
Alafu tuendelee.
Iko Nairobi. So na yeye alikuwa daktari pia. Tulipojuana alikuwa ndiye alitoka tu Mombasa, alikuwa anafanya Mombasa, akaja sasa alikuwa anafanya kazi Kenyatta Hospital, na baadaye of course alibadilisha kwa mahospitali mengine, na mwishowe akawa hata anafanya kazi University of Nairobi.
Naam.
So sasa tulipoana tukaishi maisha mazuri, tulipendana, tukapata watoto, lakini hapo katikati mambo yalianza kubadilika, maana alikuwa sasa ana hela, nilivyokuambia tu alituweka kwa maisha mazuri tu.
Ukisema kwa maisha mazuri unamaanisha nini?
Na
Maisha mazuri.
I can say hatukuwa tunateseka, hatukukosa chakula, watoto hawakukosa school fees, hakukosa nguo, kupelekwa outing vile watoto wanapenda, mi mwenyewe tunaenda holiday.
Ala.
Hatukuwa tunaishi vibaya kwa ufupi. Lakini baada ya miaka kadhaa hayo yote yakabadilika kwa ghafla na yakanistua kidogo. Kwa sababu nilivyokuambia nililelewa kwa maisha ya sio tabu sana, na pia tulipoana nikaishi tu vizuri.
Naam.
So mabadiliko ya maisha alivyotuacha ghafla, mara anapotea, haji nyumbani, ukimuuliza anakuwa mkali, amekuwa mlevi, amewacha shughuli za nyumbani, tuwe na chakula tusiwe ajali. Nikafikiria sana kwa sababu iliendelea kwa muda.
Wakati huo pengine ulimuuliza huyu mume wako ni kwa nini umebadilika hivi, ni kwa nini pengine hali ambayo tulikuwa tunaishi, jinsi ambavyo tulikuwa tunapendana na kuzoeana, mbona uko mbali na sisi? Ulijaribu pengine kufanya mdahalo na yeye?
Nilipokuwa namuuliza anakuwa tu mkali. Nilivyokuambia sasa alianza kunywa tena, kunywa pombe sana sana. So kumuuliza anasema ni kazi, kwa sababu unajua madaktari wakati huo walikuwa wanabeba kitu ingine inaitwa peja. Hiyo peja ilikuwa ya kumuita kazini, naweza semaje, saa yoyote.
Kwa dharura.
So ukimuuliza ni kazi. Ulipotea wapi? Kazi ilikuwa nyingi, nimeamka, nimeamkia kazi. Ilikuwa kazi kazi tu, alafu anakuwa mkali. So nikaanza kuwa depressed, manake watoto pia wanauliza, "Mami, daddy yuko wapi? Daddy mbona hajatupeleka huku? Mbona daddy hajafanya hii?" Unashindwa utaambia watoto nini, na ni wachanga, ni wadogo. Alafu unasikia uchungu kwa sababu huwezi kuwaambia nishagundua kwamba baba yenu ana mahusiano mengine na wanawake wengine.
Naam.
It's not easy kwa mama kuambia watoto kitu kama hiyo.
True. Kweli.
So nikawa nakufa nayo tu kwa roho yangu. Ikawa hata kwenda kazini ikawa siwezi kuperform tena vizuri kwa sababu nilikuwa depressed sana. Na sijakuambia huyu mwanaume Alipo niitisha mkono wangu kwa ndoa kwa wazazi wangu, wazazi wangu hawakukubaliana sana.
Naam.
Nilikuwa na mwingine pia alikuwa anataka kunioa, huyo ndiye ambaye wazazi wangu walimpenda. So nilipokuwa napitia haya, nikaona ugumu kwenda kuambia mama, kwa sababu sasa wakati huo babangu mzazi pia alikuwa amefariki, ikawa tumebakia na mama ambaye pia alikuwa ameanza kuwa mgonjwa.
Aha. Naam.
So kwenda kumwambia, oh mama, huyu kumbe uliniambia ukweli, nikaona sijui kama ni haya ama aibu, ama niliona mama ataniambia si nilikuambia, na nilikuwa sitaki kusikia mambo kama hayo. So nikaa nakufa tu na shida zangu moyoni. Lakini wakati mmoja nilipokuwa nimeshindwa kabisa, sasa bill za nyumba zimekuwa nyingi, sijui nifanye nini. Nikawa na rafiki moja ambaye alikuwa anakujaga kututembelea kwa sababu wazazi wangu walikuwa na hivi nyumba vya kukodesha. So huyu alikuwa anakuja kutembelea brother yake ambaye alikuwa amekodesha nyumba kwetu. Nikawa namuona, tukasalimiana, tukawa marafiki. Alikuwa na salon, so akani-invite, unaweza kuwa unakuja, tukajuana tu hivyo. So niliposhindwa sana nikamuapproach kwa sababu nilikuwa naona anaendelea vizuri sana. Nikamwambia mimi nina shida hii na hii na hii, na sasa huyu mwanaume amenishinda, nataka kuhama na wanangu, lakini sitaki tuende tukateseke. Nataka tu tuishi vyema na yeye aone hata bila usaidizi wake tunaweza endelea na maisha ile ambayo alituweka.
Naam.
Nilikuwa sifikiri ati nataka kwenda kwa maisha ya chini kidogo, ambayo ilikuwa makosa yangu ya kwanza, kwa sababu kama mwalimu ningetoka tu, hata kama ni room moja, ningekaa na wanangu, tungekunywa maji, tungekula sukuma na tungeishi tu.
Naam.
So hiyo ndio ilikuwa kosa yangu ya kwanza, kutaka kupimana na yeye na kumwonyesha ninaweza kuishi hata bila yeye vizuri tena.
Naam.
So rafiki akaniambia, wanaume kawaida ni kusumbua tu wanawake, hiyo ndio kazi yao. So nitakuonyesha biashara kama unataka. So kwa hisia zangu zote na kwa mazungumzo yangu yote na yeye, tulikuwa tunaenda kufanya biashara ya gemstones, juzi naitaja na Kiswahili, madini.
Madini, madini, madini. Aha, madini.
So ikawa nitakusaidia upate hela, lakini lazima ulete hela kiasi ndio nijue na wewe uko serious katika biashara. So nikamwambia sasa pesa ndio natafuta, tena unaniambia nilete pesa. Nikasema haidhuru. Nikafikiria haraka haraka nikasema niko na cooperative society, naweza kuchukua loan.
Unaweza kuchukua loan pale. Simamia tu hapo pia tuweze kuangalia watazamaji wanasemaje. Tuko naye Bi Judith Grace Akinyi akisimulia kisa ambacho kilimsukuma jela. Anatueleza misukosuko ya maisha ya ndoa yalianza kumpatia akili nyingine ya kutafuta fedha, pia akijaribu kupimana na yule mume wake, lakini mambo hayakumwendea vile ambavyo alikuwa amepanga. Tutakuwa tunasikiza simulizi hizo, lakini kwanza tusikilize haya ambayo watazamaji wetu wanasema. Ndayishimiye Olivier, shukran sana kwa kutizama. Ismaili Mayakula pia shukran sana kwa kutizama. Joyfrey Mlumbe nawapata vyema nikiwa Rwanda, shukran sana. Abdukarim Juma RJ vile vile anatutizama. Haruni Msafir Masagasi pia anatizama. Kashinje Doto nawapata vizuri kutoka Songwe. Fizi Ndimpos anasema wako pale Makambako, Njombe, Tanzania. Ili kupata maisha yaliyo mazuri lazima ufanye kazi kwa bidii na kazi yenyewe iwe inakubalika kisheria, sio kazi haramu. Huyu ni Kasili Thomas, uwezo ulio nao ndio maisha yako, kuzidisha kupita hapo ni hatari sana mno. Ni kama kwamba unacheza na mkia wa simba akiwa analala, jiulize akiamka utajipata wapi? Sasa alijipata wapi? Ann, jibu ni hilo ambalo tutakuwa tukisikia. Shukran sana, tunaendelea kusikiliza ama kutizama kipindi cha Waridi wa BBC. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Bi Judith Grace kumradhi, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Bila shaka ni kichwa ambacho hakiwezi kutupa tabasamu, lakini Grace anasema kwamba yeye ni somo kwa wanawake hasa Ambao wanatafuta hela, hawataki kuchoka, lakini wanataka hela nyingi, kwamba unaweza sukumwa gerezani ama unaweza jipata kwenye mikono ambayo sio mizuri, ama unaweza kufariki katika barabara ya kutafuta fedha. Grace anazungumza sana na wanawake, hasa wanaotoka gerezani na wanawake mabinti, kuwa wasome, watafute ajira ambayo inakubalika kuliko kutafuta njia za mkato. Soma taarifa hiyo na utaweza kupata mengi kupitia simulizi lake Grace. Kwa hivyo Grace, sasa rafiki ndio huyu, rafiki hawa wanaitwa rafiki wazuri, wana mambo mazuri. Amekuambia kwamba mnaweza kuuza madini. Kwa hivyo sasa ukaenda ukachukua mkopo. Huu mkopo kwa nini unauchukua na ni biashara unaenda kufanya?
Sasa ndio hapo ndio nimekuelezea, hapo ndio ilikuwa kosa langu la kwanza.
La pili.
Maana ningefikiria vizuri sana hata hii hela ambayo nilikuwa nachukua loan, ningeenda nianzishe, lakini mimi sikuwa mwanabiashara.
Fungue biashara.
So nilikuwa nafikiri atanisaidia kuingia kwa hii biashara yake ambayo ilikuwa inamfanya anaendelea vizuri sana sana sana. Naelewa.
Kwa hivyo hii 200,000 ilikuwa ifanye nini?
So
Na je, ilikusaidia?
ilikuwa nimpe atumane, kwa maana mara ya kwanza sio mimi nilikuwa niende safari. Alisema nimpe hela, anatuma mtu aende alete. So kwa ufupi, baadaye alirudi kuniambia yule mtu alituma alitoroka na pesa. So inabidi niende mwenyewe.
Wakati umekuja umeambiwa kwamba dola hizo ni 2,000, sio?
So
Ni dola karibia 2,000 wakati huu.
2,000 za Kenya.
Na ni elfu, na ni laki, hukuwa na tashwishi kwamba hii ni pesa nyingi ambayo unapeana, na kwa sababu umeichukua kwa mkopo ambao utakuwa unatolewa kwenye ajira yako ya kuwa mhadhiri, hukuwa na wasiwasi kwamba kitu kinaweza kwenda sivyo?
Kama dola 2,000 nafikiri. Sasa yeye alikuwa anaendelea vizuri, sikuona chochote kinamwendea mrama.
Ala. Okay.
So nilijua hata yangu itakuwa vizuri tu.
Kwa hivyo wakati umeambiwa jamaa ametoroka.
Maanake alisema hii hela atanilipa na what can I say, itakuja na interest ya baada ya kuuza hizo madini.
Ala. Kwa hivyo sasa alipokuambia kwamba jamaa Kwa hivyo ulipoambiwa kwamba huyu jamaa ametoroka, ilibidi wewe usafiri, na ulikuwa usafiri kwenda kuchukua madini wapi?
Na ilikuwa niende Pakistan.
Nini ambacho kilifanyika sasa? Safari ulifunga? Ulimwambia mume wako umeenda wapi? Ulimwambia labda mama umeenda wapi?
Sasa hapo ndio akaanza kunipangia safari, maana mimi Pakistan sijawahi enda. So akaanza hata mara mingi na confuse Pakistan, India, Asia yote, lakini ilikuwa Pakistan. So akanipangia safari ya kwenda Pakistan. So akanipa, how can I say, nikapewa instructions. Ukienda safari, mambo ya biashara hii haitaki mazungumzo mengi, utaenda tu ni siku mbili tu tatu na utakuwa umerudi. Sasa huyu mume wangu, kwa maana tulikuwa tumekosana, hatusikizani sana, nikamwambia tu juu juu mimi naenda kidogo nyumbani, kwa sababu ilikuwa siku 3 tu according to vile niliambiwa, nitarudi. Mamangu mzazi alikuwa pia mgonjwa, na nimekuambia sikutaka sana kumpa wasiwasi kwa sababu alikuwa mgonjwa sana.
Naam.
Na mama alikuwa ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda sana. So kumpa wasiwasi tena, oh, niko na shida hizi na hizi na hizi. Kwa hisia zangu wakati huo nilikuwa nasema, wacha nisisumbue mama. Na yeye nikamwambia naenda nyumbani pande ya kina mzee, nitarudi siku 3.
Ala.
So huyu madam akanipangia, akanipangia, akanipangia siku ya kuondoka. Akaniambia na si mambo ya kuambia mtu sana, na alikuwa mama mmoja anahusiana sana na mambo za uganga, because siku ile nilikuwa ni safiri, nimekuambia nilikuwa mwalimu Kenya Poly. Akaniambia sasa wewe leo hii uje tukutane town, kuna mahali nitakupeleka ndio nikupe mpango ya mwisho vile kesho utasafiri.
Naam.
So mi nilikuwa nafanya kazi, mamangu pia alikuwa anafanya kazi Kenya Poly. So tulikuwa tunafanya pamoja. So nikirudi nyumbani mi nilikuwa namchukua, vile nimekuambia alikuwa mgonjwa, na gari nampeleka nyumbani. So rafiki yangu akaniambia, this time tafuta driver apeleke mama, tutaenda pamoja na gari yangu. Na kweli nikafanya hivyo. So jioni nikaenda nikakutana naye, nikaingia kwa gari, kumbe nilikuwa napitishwa huku kwa nyumba za waganga.
Ala, kule ulifanyiwa nini sasa?
So
Ilikuwa kwa haja gani?
kule niliingia na mimi sijawahi kabisa, mamangu hata hajawahi nionyesha waganga, sijawahi ona waganga. Nilikuwa na mshtuko wa ajabu. Nilistuka sana. Sijui kama ni kustuka kuona zile vitu zilikuwa ndani ya hiyo nyumba ama kuna powers zingine za ajabu zenye sikuelewa, lakini nilistuka kabisa kuingia tu hivi, nilistuka nikaanguka chini. Baada kidogo ndio nikapata fahamu, nikaamka nikakaa chini. So sijui kama ni ile stress nilikuwa nayo, ile pressure nilikuwa nayo, nilikuwa na mawazo mengi tu sana, ama ni nguvu za uganga, hata sijawahi elewa mpaka leo.
Yeah.
Lakini hivyo ndio kulifanyika.
Ala.
Kidogo nikaamka, nikaona amechukua picha yangu amepeana. Mimi nikawa tu kama zombi, sasa nafuata tu vile ananiambia. Baada ya muda mchache tukatoka, tukaingia kwa gari yake tukaenda. Akanipa kitu kama powder hivi kidogo, ati sasa hii ukiondoka utaweka sijui utarub kwa mkono hivi. Hata sifikiri nilikumbuka mambo ya hiyo powder. Nafikiri hata sijui niliangusha njiani, sikufika nayo nyumbani because sikufanya hivyo aliniambia. Keshoe na mimi nikatoka na ujinga wangu wote bila kufikiria kabisa, nikajikuta nimeingia kwa ndege huyo mpaka Pakistan. Fika kule nikakuta mtoto wa dada yake ananingojea. Kuingia tu hivi, kitu cha kwanza aliniuliza, umesafiri vipi? Nimesafiri salama. Oh, hebu niangalie passport yako na ticket vile ulibook ndege. Mimi tu na ujinga yote nikampa passport na ticket. Na hiyo ndio ilikuwa tena mwanzo ya jela ingine. Maana nilijikuta nimeonyeshwa bedroom, hii ndio utakuwa unakaa hapa hizo siku ukingojea tukutayarishie mzigo ile ulikuja kuchukua urudi nyumbani. So nikakaa siku ya kwanza, pili, tatu. Nikamuuliza mbona si nilikuwa niondoke leo?
Naam.
Ati oh, bado huwezi kuondoka. Nakumbuka kitu cha kwanza alinitisha ni passport na ticket. So sina passport yangu, sina ticket. Oh, watu wakiingia kwa hii nyumba ninaambiwa niingie kwa bedroom, wanafunga. Wakitoka ndio saa ingine nafunguliwa kidogo nakaa. Nikaanza kujiuliza sasa nimejiingiza wapi? Mbona niko hapa? Nikimuuliza ati oh, lazima yule Nairobi aseme ni uende ndio uende. Oh, njia sio poa, huwezi ondoka. Baada ya muda nimekuwa depressed kabisa, hata nilikuwa naota ndoto mbaya, nimechoka yangu yote, watoto wangu sijui wakoje, mamangu sijui akoje, sikuwaambia ukweli. Kule naenda wameshanitafuta kila pahali, wanadhania labda nilifariki. Baada ya miezi 3 ndio nilitoka kwa hii nyumba.
Hii miezi 3 unafanya nini?
Mpaka wa leo najikuta nduru.
Hii miezi, Bi Grace, hii miezi 3 ni nini ulikuwa ulikuwa tu unakaa kwa nyumba bila kufanya chochote?
Yes. Nakaa tu, nalala, naamka, napewa chakula, nafunguliwa, naambiwa hivi, fanya hivi, hivyo ndio ninafanya. Nilikaa hizo 3 months.
Na hapa nyumbani mtoto wako wa mwisho alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa angali mdogo, ndio amemaliza sekondari.
Huyu mdogo alikuwa huyu kitinda mimba wako alikuwa
Mtoto wangu mdogo, mdogo nilimwacha akiwa na miezi 9.
Allah, Allah. Kwa hivyo simamia tu hapo kidogo pia tuone watazamaji wetu wanasemaje. Unaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka ni simulizi ambalo kidogo unaweza kudhani kwamba unatizama sinema, lakini ni hali halisi ya mwanamke kutoka Kenya kuhusiana na ulimwengu aliyoupitia katika kutafuta hela. Shukran sana Agnes France Kwa kutizama. Peter Mkasanga anasema very sad. Amon Andrea pia anatizama. Grace Kamwela yuko nasi. Hamisi Masanja, shukran sana. Masamaki Bolikoko Bya Mungu anasema, anatuliza kama kipindi hiki ni cha wanawake tu. Na pia mimi nimepitia majanga, bila shaka tutakutafuta, umeacha nambari yako hapa. Waridi wa BBC ni kipindi cha wanawake, lakini bila shaka BBC Swahili tuna vipindi vingi sana ambavyo naamini kwamba Masamaki Bolikoko utakuwa unafaa kwenye kipindi kimoja. Shukran sana pia kwa kuchangia. Ezekia Mwasepele anatizama, natafuta nyingine pengine Bruno Mohele. Judith amegundua kosa na anajutia kosa. Nashauri watu kama hawa wanaojutia makosa kupunguziwa adhabu. Ibn Said Al-Taimami anasema I feel sorry. Tyson Muhume anasema pamoja. Kuna Nene la Duose, shukran sana kwa kutizama. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake Bi Judith Grace Akinyi, tembelea ukurasa wa bbc.com. Ukiwa pale utapata taarifa nyingi tu, lakini kuna hii ya Waridi wa BBC ambayo Bi Grace anaelezea simulizi la maisha yake, anaeleza kuhusiana na safari hii aliyotoka kule Pakistan. Kichwa pale kinasema tamaa ya fedha ilivyonisukuma gerezani. Huyu ni msomi Grace, alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu, kwa hivyo ni mtu ambaye amesoma, si heti hakuwa amesoma, lakini pengine tu wakati mmoja kuna mambo kadhaa ambayo alienda sio sawa, akajipata pabaya, lakini hii leo yuko huru, ameshatoka gerezani na yeye anakuwa ni somo kwa wengi. Kwa hivyo tunaendelea naye akitueleza jinsi ambavyo ilibidi asafirishe madawa ya kulevya sasa kutoka kule Pakistan hadi nchini Kenya, na je, kipi ambacho kilifanyika pale katikati. Sasa miezi mitatu imepita, huku nchini Kenya unatafutwa na jamaa, mume wako pia anakutafuta licha kwamba ndoa haikuwa sawa. Mama wamekutafuta kila mahali. Katika simulizi lako unasema walikutafuta kwenye mochwari, wamekutafuta kwenye vituo vya polisi. Bila shaka naamini kwamba walipitia kipindi kigumu pia na watoto, lakini sasa na wewe pia ndio uliopitia kipindi kigumu kwa sababu ulishikwa na hii sonona ambayo unasema ni depression. Siku ambayo uliondoka Pakistan ulipewa nini na ulielezwa nini sasa?
Sasa ndio nitoke Pakistan, huyu mtoto, huyu msichana, acha nimuite mtoto manake alikuwa mdogo wangu, akanieleza wewe ni kama hujui kabisa ni kitu gani kilichokuleta hapa, na akanieleza kabisa, wewe umekuja kufanya A, B na C, umekuja kubeba dawa za kulevya, na maana nimeshakwambia na ushajileta hapa, we nenda tu, lakini ukifika ukitaka mawasiliano yoyote wasiliana na mimi, achana na huyu aliyekutuma.
Dadangu.
Nikaambia sasa mimi kitu nataka ni kuondoka hapa, manake miezi ni 3, sijui depression inaitwaje na Kiswahili. I was so depressed.
Sonona, sonona, sonona.
Sonona, nilikuwa na sonona, nimesononeka sana
Naam.
sana tu sana tu, mpaka nilikuwa naona kama niko karibu kuwa wazimu.
Na je, kazini kule kuna kitu ambacho hatukuuliza, samahani kukukatiza, kuhusu pale ambapo ulikuwa unafundisha kama mhadhiri, ulikuwa umewaambia nini?
But akaniambia sasa unaweza toka. Yes. Sasa unajua ilikuwa Septemba na shule zilikuwa zimefungwa around mwisho wa ilikuwa mwisho wa Septemba ama August, ni muda mrefu hivyo sikumbuki. Either August or September.
Mwaka upi? Ulikuwa mwaka upi? Ulikuwa mwaka upi?
Ilikuwa imebakia kama siku 3 shule ifunguliwe.
Ala.
Ndio maana nilikuwa nimesema hizo siku 3 lazima nirudi, maanake watafungua chuo na watanikosa.
Kwa hivyo walikufuta.
Na ndio maana nilikubali kusafiri, maanake tulikuwa holiday. So nikawa naambia huyu msichana tutafungua shule, itakuwaje mi niko hapa, nitafutwa kazi? Na kweli nilifutwa, manake miezi 3 hawajui uko wapi. Nilikuta barua imeshaandikwa, wanaita absconding, nimetoroka kazini. So nilikuwa nimekuta nimefutwa, na mama alikuwa anafanya kazi huko, kumbuka. So na yeye pia anaulizwa, hajui aseme nini.
Kwa hivyo sasa turudi hapa kwa safari, siku ya kusafiri.
So Yes. Nikapewa huyo msichana sasa, ikawa ameniambia I think a week before, akaniambia umekuja kufanya hii na hii na hii, ni dawa za kulevya umekuja kubeba.
Na ukitaka amani, kwa sababu yule kule ni mtu mashuhuri, anajulikana, ana connection sana, itabidi ufanye, manake hautakuwa na amani ukifika nyumbani usipopeleka. Nami nilikuwa nataka maisha, nilikuwa nataka niishi, nilikuwa sitaki nipate tabu, nilikuwa nataka nirudi kwa mamangu aliyekuwa mgonjwa na nirudi pia kwa wanangu, manake hata sijui wako wapi, sijui wakoje. Mdogo alikuwa na miezi 9 tu. So ikawa nimesema haya, kama ni hivyo itabidi nifanye hivyo ili nipate freedom niende kwa wanangu, manake hapa nimeshateswa, nimefungiwa, sijui wataniua ama watafanya nini. So nilipokuwa nakuja nilikuwa najua nimebebeshwa hizo madawa.
Kwa hivyo ulibeba madawa kivipi? Ulifikaje Kenya sasa?
Ilikuwa kwa sanduku na kwa bag. So kufika airport nikashikwa na panic kwa sababu ni vitu nilikuwa sijazoea. Nika panic, nikaacha hiyo bag ingine huko, nikaa nimebaki na hii kidogo. Kumbe kufika huko tu kwenye airport.
Umeiacha wapi? Ukaangusha tu?
Niliona maaskari, kuona tu maaskari hivi roho yangu ilistuka.
Ukaiacha tu?
Nikaacha tu huko. So kufika hapa Kenya nikakuta wananingojea maaskari. Walikuja kunitoa kwa ndege.
Baada ya hapo kipi kilifanyika?
Nikapelekwa airport, kumbe kuna kwa na polisi. Siku hiyo ndio nilijua kuna police station ndani ya airport. Nikaingizwa kwa station, wakaniuliza maswali. Hata sikuwapa nini? Sikuwapa kazi ngumu, manake waliniuliza tuambie uko na nini na nini na nini. Hapo hapo nikawaambia ni hivi na hivi na hivi. Na nikawa na uoga kutaja yule madam. So nikawaambia tu mimi niko na hii, nimebeba, nimeleta, ndio hii, ile niko nayo ndio hii, hiyo ingine ndio ile. Wakaniambia haya, utaandika chini. Ukiandika hizo vitu unasema chini, andika tuachane na wewe uende. Na sikudanganyi, hata na ujanja wangu wote wa kuwa mwalimu, nilishaingiwa na uoga na ujinga na sijui hata ni nini. Nikadhania kweli wananiambia ukweli ati nikishaandika wataniacha. So mi nikaandika tu ya kwanza wakasema rarua, sasa andika hivi. Ya tatu, ya pili tena huyo inspector akaja akaniambia hapana, hapa rekebisha, andika hivi. Sasa mimi nilikuwa naandika tu vile wananiambia. Ingawa kweli nilikuwa na makosa. Lakini sasa zingine wakaniongezea niandike, ambaye nilirudi kugundua kumbe unaweza uko na right ya kukataa kuandika. Uko na right ya kuita lawyer na uko na right ya kunyamaza. Hizo zote askari wetu hapa hawaambii mtu. Wewe unaambiwa tu andika, andika, chora hivi. Kisha andika, nikaingizwa kwa cell, kwa room nyingine. Nikawa nauliza hao madam, si mlisema nikishaandika mtaniacha niondoke? Ujinga wangu. Mwingine jioni akaja akaniambia, madam, hakuna mahali unaondoka unaenda. Una watu wako hapa Nairobi, unaweza waita. Nikafikiria, tena nikawa na mshtuko tena. Yaani siondoki hapa tena. Haya, sasa itabidi mtu mnaweza ita ni huyo mamangu au mume wangu. So wakaita mama. Wakaenda, nikamwambia lakini mamangu mzazi ni mgonjwa, mnapoenda tafadhali muangalie vile mtamwambia, manake anaweza shikwa na attack.
Mshtuko.
Ananipenda sana. So wakaenda, akaita mama, kesho because ilikuwa late, asubuhi akaja mama na wakili. Kuja na wakili, already nishaandika, wakili ananiambia sasa uliandika kwa nini? Ungengojea mpaka nije. Nikasema waliniambia nikiandika nitaondoka waniache. Wakili akaniambia samahani, hawezi kukuacha, ushaandika, sasa tutajaribu kutetea na hayo uliyoyaandika. So mama alipokuja ilikuwa huzuni, it was so painful kumuona vile amenitafuta, amehangaika, tulilia sana.
Kipi ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye wakati huu wote, unafikiria nini?
Akaniambia,
Kipi ambacho kilikuwa kinapita kwenye akili yako wakati huu wote? Umekamatwa, mama umemuona, si kitu kizuri umekifanya.
Nilijihurumia sana na nilijidharau sana. Kwa sababu mama alikuwa mgonjwa, wanangu ni wadogo, haya kazi ndio hii, najua nimepoteza.
Ndoa ndio hiyo.
Kwa hivyo hakuna kitu nilisaidika nacho.
Mama alikwambiaje alipokuona? Unaweza kumbuka pengine alikwambia nini?
Aliniambia, mwanangu, mbona hukuniambia unapitia magumu? Na ni ulienda mbali hivyo bila kunieleza kwa nini? Mimi ni mama yako, hata kuweje singekuacha
Na bila shaka ni hali ngumu, ni hali ngumu sana.
na singeshinda.
Mamako alikupokea kinyume na watu wengi ambao wangekutenga, sio?
Ilikuwa Hakuniacha hata siku moja, lakini alisema tu, ungefanya hivi, ungeniambia, tungepata solution nyingine.
Na basi tukupatie muda pole pole sana Bi Judith. Lakini Judith, unakuwa wewe ni kielelezo chema sio tu nchini Kenya, unakuwa wewe ni kielelezo chema na kioo hasa katika maisha ya wanawake hawa. Siku hizi ndio tunawaita vijana wa kike. Wana tamaa ya kuinuka, ya kujulikana, ya kuonekana kwamba wanaendelea mbele. Kwa hivyo wanaanza kufanya mambo ambayo hayafai. Grace anakuwa ni somo sana, na tunapoenda kusikiza vile ambavyo alienda gerezani, pengine tusikilize watu wanasema nini. Ishara Chris Omar anasema oh my God, nawapata kabisa 5 kwa 5. Mimi hapa Christian nikiwa DRC Bukavu. Oh, ndio tatizo ya kulelewa hivyo ambavyo amesema. Shukran sana Ishara Kututwa, Gervas Kututwa na tutizama, kunaye jina lake hapa sijalipata vizuri, lakini Adoma Alim yuko nasi, Nafira Miku, shukra, kumradhi kwa hilo neno ambalo bila shaka sijalielewa vizuri vizuri. Nene yuko nasi vile vile, Umande Mtoto yuko nasi. Nilikuwa natafuta comment moja pale, na vile vile tutaendelea kuyasoma pindi yanapokuja. Indonesia Swai anasema inahuzunisha sana. Tunazungumza naye Judith Grace Akinyi. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale, ndio hiyo picha yake Grace, maelezo mazuri, ni simulizi ambalo linafaa sana pale, akieleza kuhusiana na safari yake. Ni miaka mingi ambayo imepita, lakini anaweza kumbuka jinsi ambavyo aliwekwa gerezani, na yeye anakuwa ni somo kwa wengi ambao hivi sasa wanatafuta namna ya kuishi. Na hivi leo Grace, wengi wanatafuta namna tofauti ya kuishi, eh? Unapata mwanamke kama mimi, hususan vijana hawa wa kike, wanatafuta njia za mkato hizi kuishi. Tutakuja na swali hilo tunapomalizia. Lakini sasa ulikamatwa, ulipelekwa kotini. Kipi kilifanyika kotini?
Okay, kotini nilipokamatwa nikajikuta jela la wanawake la Lang'ata. Huko maisha yalikuwa mabaya, jela chafu na mbaya.
Labda kabla hujafika pale, kumradhi, ulipewa kifungo cha miaka
Miaka 11. Miaka 11, sio 12.
Ala, miaka 11. Ahe. Kwa hivyo baada ya hapo ukaelekea gerezani.
Baada ya hapo nikaelekea gerezani, nikaanza maisha ya gereza
Ilikuwaje kwako?
ambayo ilikuwa ngumu kweli. Jela ilikuwa chafu, ilikuwa vyumba vimejazwa watu, choo ni moja, mnatumia wanawake 70. Choo zimejaa mara nyingi, chakula maharagwe, mahindi saa zingine zenye hazijasiagwa vizuri, labda haijakauka vizuri, sukuma tawi moja ambayo sio nzuri, yani ilikuwa ngumu kulala chini kwa sakafu kwa godoro nyembamba hivi na blanketi moja, chawa, kuchapwa chapwa na maaskari wakati huo ilikuwa ngumu.
Wakati wewe uko umefika pale gerezani na wewe ni mhadhiri, walikuonaje?
Oh, ilikuwa tabu.
Kwanza hata wengi hawaamini ulikuwa mwalimu. Mwalimu mgani anaweza jikuta kwa hali kama hii? Walimu wanafaa kuwa darasani wanafundisha, unafanya nini jela? So inakuwa tena makosa ingine ya pili. So ilikuwa ngumu mpaka changes zilikuja jela, kwa sababu wakati huo maaskari wengi wengi ni wale walikuwa hawajaenda shule.
Na
So wakati mabadiliko yalikuja gerezani about 2004-5 ndio yakawa afadhali kidogo. Nikawa sasa nimepewa kusimamia shule. Mlikuwa mnaona nadhani catwalks, sijui kama ulikuwa umezaliwa, kulikuwa na catwalks.
Nina miaka mingi.
Kulikuwa na mabadiliko sana, watu wengi sasa walikuwa wanaruhusiwa kuingia ndani ya jela, na nikawa niko na I can say nilikuwa na cheo nyingi, nikawa trustee. So maisha yangu na wafungwa wengine yakaanza kubadilika, lakini nilirudi wanawake wengi.
Kubadilika. Grace, kuna maswali. Kuna maswali kabla hujatoa hiyo hoja yako.
Yes.
Mume wako alikuja kukuona, alikuja kotini, manake hamkuwa mmetengana, ulitoka kwenda Pakistan mkiwa bado uko kwenye ndoa. Aliwahi kuja, mama alikuja, ilikuwaje?
Tulikuwa bado tu.
Watoto walikuja kukuona?
Mama alikuja sana. Mama alikuja sana na wakaka, ma uncles zangu walikuja, walimu wenzangu walikuja, wanafunzi wangu walikuja.
Ala.
Nikaona bado nilikuwa wananipenda tu sana.
Na mume alikuja?
Sana na washukuru mpaka wa leo.
Mume alikuja?
Bwana alikuja, lakini alikuwa anasema yeye ni ndugu yangu, ni kakangu.
Wakati anakuja mlikuwa mnasemezana nini?
Si anakuja tu anasema, sana sana alikuwa anakuja kama ameshachapa moja mbili. So alikuwa ananiletea hela, ananiletea vitu vya matumizi zote, hakuna kitu nilikosa. Lakini yeye ni kakangu.
Aliogopa, hakutaka kuhusishwa na mfungwa, na nafikiri ni jambo ambalo watu wengi huwa wanalifanya.
Sasa daktari mzima na mfungwa wapi na wapi? Unaona?
Na yeye ni daktari, yeye ni daktari, yeye ni dokta.
Tena daktari mkubwa, sio mdogo.
Tunacheka mambo ambayo tungekuwa tunalia, lakini kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupitisha. Ulisoma nini pale gerezani Grace, tunapokuja kufunga kipindi cha leo?
Kule nimegundua kwamba wanawake wengi wako kule sana sana kwa sababu ya hasira. Pili, kwa sababu ya kutafutia wanao watoto wao vile tu nilijikuta. Tatu, kwa sababu ya kukosa kujitetea vizuri, wanajikuta umefungwa kwa kosa ambaye ingekuachilia. So
Wakati unasema hasira unamaanisha nini?
hasira ni unakuta maybe mtu sana sana ni mambo ya wanawake na wanaume.
Ala.
Nitaongea kwa majela za wanawake kwa sababu nilikuwa kwa wanawake. Unakuta maybe bwana alikuwa anataka kuuza shamba. Unakuta bwana labda alikuwa na najisi mtoto, alafu mama amekasirika amemuua. Sasa inakuwa ni yeye ndiye amekosea. Ile kosa ya ule mume ile sasa haitambuliki sana. Ile kosa inatambulika ni umeua. Ama ile kosa ya bwana ati alikuwa anataka kuuza shamba mbakie bure, ile iko kando. Wewe umeumiza mtu, uko jela. Haya, hizo examples za hasira. Okay. Bwana labda ameleta wanawake kwa nyumba yako, umekasirika, umegonga mwanamke wa mtu, umemuumiza, wewe ndio umekosa. Wenye walio
Badala ya huyu aliyekuja kwako.
wewe umemuumiza. Sasa ni hiyo tu ndio problem na nafikiria sijui kama sheria zinaweza angalia vitu kama hizo. Manake hizi sheria mimi najua tuliletewa na wazungu. Lakini kule kwao sheria zao ni tofauti na sisi. Mbona tumebakia na hizi sheria tukijinyanyasa huku? Na wao walienda kwao wakazitengeneza. Manake nikiwa hapa jela niliwahi kwenda hata Amerika kama mshahidi kwa kesi ya huyu mama.
Ala.
Na nikaona jela za huko ni tofauti kabisa, ni kama unaishi 3-star hotel.
Ala.
Alipatikana na hatia na alifungwa huko.
Kwa hivyo Grace, unapoangalia nyuma sasa, kwanza kabisa kwa watoto wako, mna uhusiano wa aina gani?
Kwa sababu naamini ulitoka kama watoto ni wakubwa, yule uliyemwacha na miezi 9 tayari si alikuwa amekomaa kabisa. Mna uhusiano?
Alikuwa I think children are children and they are innocent. Na I think wanajua kwamba hawakuwahi kuniona nikiwa kwa biashara kama hizo. So walielewa ni makosa tu labda ilinipata pamoja, na waliweza kunisamehe na tuko salama kabisa. Tuko sawa kabisa.
Mko salama.
And that's something else ningependa kuzungumzia tafadhali. Mtu akiwa ndani, awe mwanaume au mwanamke, wale wako nje wasistigmatize watoto, manake watoto hawana hatia.
Naam.
Shuleni, nyumbani, relatives, wa marafiki, wale watoto hawana hatia kabisa. So kuitwa, oh, yule ndio mamake yuko jela, yule ndio babake yuko jela, inafikia mpaka watoto. Na ndio maana naongelesha hata wamama, wababa, kila mtu, youth, tusijiingize kule ndani because si wewe peke yako utasuffer. Utasuffer wewe, wanao pia watasuffer.
Naam.
Wanaokupenda wote watasuffer. Everybody around you. So it's not worth it. Watu wakae, tosheka na ile ulio nayo.
Tosheka na ile unayo. So, wazo zuri, tupatie wazo lako la mwisho bila kusahau pia kuzungumza kuhusu mtandao wako spesheli huu wa YouTube ambao unarusha sana masuala yanayohusu wafungwa.
Okay, mawazo yangu kamili ni haswa kuhusu dawa za kulevya. Wazazi tuwe macho, watoto wanaingilia hizi vitu hata wakiwa primary school. So na ziko karibu, ziko karibu kabisa, sio mbali. Na ukiambiwa kitu chochote na mwalimu, usitetee mwanao sana. Chunguza kabisa, kwa sababu wanaingia kwa hii kitu wakiwa wangali wadogo, na ni kitu ya kuua. Wanawake, hasira tupunguze. Kutafuta hela na kupimana na wanaume tuache. Hali ikiwa ngumu, tafuta njia ingine ambayo haitakupeleka gerezani. Gereza sio mahali pazuri, ni mahali huwezi tafutia hata adui yako aende kule. Na msisahau kuangalia chaneli yangu Saga Prison Stories. Hapo naongea sana kuhusu gereza na mambo kama haya ambayo tunazungumzia sasa pale kwenye YouTube.
Na ukipewa nafasi ya kurudi kuwa mhadhiri tena tunapofunga, unaweza kwenda? Na ulikuwa unafundisha nini kwanza? Unaweza kurudi kufundisha?
Nimeshakuwa mzee.
Tunaambiwa walimu hawazeeki.
Kwa maana kama sio COVID, kwa makanisa wakiniita private sectors, ninaenda naongelesha watoto, naongelesha watu kanisani, wamama. Hiyo bado ni mafunzo. It is still my calling. And what I can say is hakuna ushuhuda bila majaribio.
Kiswahili.
Na ukipitia majaribio, geuza hiyo majaribio hiyo iwe funzo kwa wengine.
Hakuna. Naam, bila shaka Bi Judith Grace Akinyi, nilikuwa natafuta kitu cha kukushukuru nacho kikanipita tu, lakini tunasema asante sana kwa sababu umetupatia taswira kamili ya hali yako ambayo bila shaka naamini wanawake wengi ambao wako gerezani na wale ambao wako nje watanufaika popote ambapo walipo. Tumefurahi sana kwa uwepo wako na jinsi ambavyo umeweza kutueleza simulizi lako ambalo limekuwa somo. Na bila shaka mtazamaji, ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na simulizi lake Bi Grace, unaweza kutembelea ukurasa wa bbc.com ambapo utaweza kusoma mengi kuhusiana na maisha yake, akizungumza kuhusu tamaa ya fedha ilivyomsukuma hadi gerezani, yeye akiwa ni msomi, yeye akiwa ni mhadhiri wa chuo kikuu. Imekuwa ni furaha yangu kuwa nawe hii leo kuongoza kipindi hiki cha Waridi wa BBC hadi wiki ijayo Jumatano kama ya leo, katika majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.